Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na wanadada Hamisa Mobetto bado yuko Dubenga Dubai. Haya bwana, huku akiwa anasikiliza hii ngoma
Na kikapu cha embe.
Aise, namsikiliza Slay, wanamuita Mr Parachute,
Navyomjua mama.
anasema anavyomjua mama.
Tena bila iana.
Aise, angekupa vitenge na kikapu cha maembe.
Cha embe. Angekupa ujenge.
Aise,
Na ukirudi kwangu mpate mwagwa cha ng'ombe.
Hamisa Mobetto kwenye moja na mbili,
Angekupa
moja na mbili, kwenye moja na mbili.
tena bila cha embe.
Alafu hapa akaja tu akaandika kwamba whatever you do have a sweet girl in your life, kwamba fanya vyovyote ufanyavyo, lakini hakikisha unakuwa na mwanamke mzuri katika maisha yako. Whatever you do have a sweet girl in your life. Kama Hamisa Mobetto, au sio? Haya bwana. Na hapa comment za watu ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema Faima by the way ndo alianza kwa kumwekea maemoji ya makopa kama yote. Mama Mobetto akaja akasema umependeza sana. Huyu akaja akasema wanawake wana wivu kwa mwanamke mwenzao. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi hata Diamond Platnumz sio level za Hamisa tena, nimelia sana. Huyu akaja akasema mimi niko busy, mimi niko busy na binti yangu yuko zake Dubai, sio Dubai ya maabaya hii jamani, ni ya kwamba sio Dubai ya maabaya jamani, wa vya kupima perfume, hii ni Dubai ya mabilionea tu. Huyu akaja akasema kwamba kuzunguka tu kulea watoto. Huyu akaja akasema kwamba slide number 4, unajua kutuonesha mama, unajua kutunyosha mama. Okay. Huyu akaja akasema kwamba shoga, damu ya nguo unayo, maana kila nguo unaoivaa inakupendeza. Huyu akaja akasema kwamba eti ni kweli wewe ulimbambikiza ulimba. Okay, anasema kwamba ulimbakizaga Aziz Ki. Huyu akaja akasema pia kwamba sweet heart wa Tanzania. Akaja akasema umependeza sana, mashallah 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 Hamisa. Akaja akasema Hamisa, I love you so much bwana, love you so much bwana. Huyu akaja akasema Misa wangu. Huyu akaja akasema pia kwamba baby. Huyu hapa anasema kwamba nilisema sweet, nilisema just wait to me. Kwamba nilisema sweetie, nilisema just wait for me. Okay. Akaja akasema kivutio cha taifa. Huyu akaja akasema kwamba upambe tu kuoga, kwa sababu kwamba ila wanadamu wana wivu kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba my sweetheart. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Hamisa kwa nini lakini enjoy mama. Huyu akaja akasema kwamba this is time tukuroge sasa, huwezi kuwa unapendeza tu kila siku guy. Anasema kwamba Misa, I love you. By the way, huyu ni Strong Income, dada fulani hivi ambaye siku mbili tatu hizi ametrend trend sana kutokana na yeye kuwa katika mahusiano na mzungu. Yeye kuwa katika mahusiano na mzungu, lakini yule mzungu ni mzee. Kwa hivyo watu wakamsema kweli kweli, bana vipi, umepostiwa na mzee sijui ni nini. Kwa hivyo naye akaja akasema jamani, kumpata huyo mzee nimetumia kazi, nimehangaika. Kwa hivyo kama na nyie mnaweza pia kupata hawa wazungu wazee, basi fanyeni kujaribu muone kama mtafanikisha. Haya bwana. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba unazurura tu Insta kupikia mafuta yangu. Yeye akaja akasema kwamba a sweet girl like you not so. Huyu akaja akasema kivutio cha taifa sweetheart. Huyu akaja akasema kwamba kazi tu kuwa single mother kuolewa. Eti kazi tu kuwa single mother kuolewa. Huyu akaja akasema mieka. Huyu akaja akasema ukiolewa wewe my dear inatosha. Kwa sababu kwamba ukiolewa wewe inatosha.
Yakaja akasema kupenda kuolewa tu, lakini kudumu kwenye ndoa ah. Yakaja akasema kuna mahali amekukwaza eti hasa anavyoishi. Yakaja akasema kwanza kwa wanaume gani hawa wa kupiga matukio kila siku woi. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe uliyesoma hii comment, ni maombi yangu kuwa Mungu akubariki na akusaidie katika magumu yote ambayo unapitia. Mwingine pia akaja akasema mashallah, bi mzuri, kwa sababu kwamba acha kuwa mpweke. Okay. Yakaja akasema Hamisa wangu, endelea kutunyosha my dear. Yakaja akasema exactly and absolutely even me. Yakaja akasema Mobeto wange. Yakaja akasema mzuri kweli kweli, chombo ya boss. Yakaja akasema pia kwamba hebu vaa nguo za bichi tuone kama tutamwangalia Chama au anasema kwamba hebu vaa nguo za bichi tuone kama tutamwangalia Chama au wewe. Huyu akaja akasema message yako hata haisomi, umepoteza tu muda. Huyu akaja akasema umepoteza muda wewe, humjui Keni ndo maana. Huyu akaja akasema da jamani. Huyu akaja akasema ukivaa hizo nguo Instagram inawaka moto. Anasema watu wanasahau stori za Chama. By the way, hapa alikuwa anamaanisha kwamba akivaa hizo nguo Instagram inaungua moto. Okay. Hapo mwingine pia akaja akasema pia kwamba sina neno hata lepe. Hata lepe ndo maana yake nini? Yakaja akasema tulia basi jamani. Tulia basi nasi tu comment. Anasema kwamba unatumalizia atmosphere ujue. Yakaja akasema pia kwamba rangi yako tu mashallah. Anajiita Lady Security. Lady Secret, okay. Yakaja akasema kwamba jamani, oneni wenyewe lakini Hamisa alivyo mrembo. Kwa sababu kwamba Hamisa ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba Hamisa mzuri sana. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie Tanzania tuna mali safi mno. Yakaja akasema tatizo zinapenda kuwa mboga. Yakaja akasema kuna mtu kakosea kunitumia message kwenye simu yangu, anaomba ruksa. Okay, amerudia comment. Kwa sababu kwamba yani huyu ndio mtu maarufu anayejua kutumia umaarufu wake vizuri. Kura maisha Hamisa Mobeto, huu ndio wakati wako mama. Na huyu akaja akasema kwamba kutumia uzuri wake vizuri pia umaarufu wa maarufu wapo wengi mpaka kina Gigi ni maarufu, lakini wanaliwa na kina nani? Haya bwana.
We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.